Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza ni jambo la kusikitisha kwamba mtu aliyetoa kauli hiyo ni mtu wa CCM ambaye ni mshindani mwenzangu. Kwa hiyo poteza muda sana kwa huyu isingekuwa sawa sawa, lakini watu wa uchaguzi wale walioko kwenye site kule wanajua kwamba sisi tulikuwa na wagombea 250 ndio waliopitishwa, na baada ya wao kurudisha zile fomu wakawakata wote. Sasa sisi tulikuwa na kila sababu ya kusema kwamba uchaguzi huo hatuwezi kushiriki. Haya maneno ya CCM yaache tu, kwa sababu CCM ni watu wanasema tu, wanaropoka wanapotua, kama vile Polepole. Siwezi kukaa nikabishana naye mimi yeye, kwa sababu yeye anajifanya kila upande yupo yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kumdharau na ni mpuuzi tu, sina haja ya kuongea naye sana, mpuuzi. Asante.
Salimu, habari za mchana. Msemaji wetu tuliyemteua, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, ameeleza kwa ufasaha kabisa kwamba tunatoa wito kwa Watanzania wajiandae kwa maelekezo yeyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa, sisi hapa na wengine ambao hawakutuma uwakilishi hapa, na pia na makundi mengine ya kijamii. Kwa hiyo kujibu swali ambalo dada ameuliza hapa ni kwamba Watanzania watege masikio. Viongozi tunaendelea na mashauriano na muda mwafaka tutawapa maelekezo ya hatua ambazo tutakwenda kuchukua. Muhimu ifahamike kwamba hatutakubali kuendelea kupigwa tu. Kwa miaka 4 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kujiona kana kwamba haiwezi kujibiwa kwa yote inayoyafanya dhidi ya vyama vya upinzani, dhidi ya wananchi, na kila kundi la jamii limeathirika. Kwa hiyo nawaomba kama jinsi ambavyo imeelezwa hapa kwenye taarifa yetu, Watanzania wawe tayari. Viongozi tunaendelea kushauriana, baada ya kukubaliana tutawaeleza. Hakuna jambo ambalo tutalifanya bila kuwaeleza. Muhimu watu wajiandae, kwa sababu kupigania haki zetu za demokrasia ni haki ya kikatiba. Tunalindwa na katiba, tunalindwa na sheria, na kwa hakika hatutaendelea kukaa kimya CCM wanapoendelea kuvunja misingi ya katiba na kuvunja misingi ya demokrasia yetu. Asanteni sana.
Mimi niwashukuru kwanza Watanzania kwa kutuunga mkono, na niwashukuru Watanzania kwamba kuendeleza sifa yetu. Watanzania tulio wengi kinyume cha CCM tunaanza kufikiri halafu tunaamua, lakini CCM wanaanza kuamua halafu wanafikiri, na ndiyo sababu kuna matamko hayo yanayokinzana. Wao wamesema uchaguzi huu wanataka washinde kwa kishindo. Wao wamesema atakayemtangaza mpinzani hana kazi. Sasa unatarajia nini? Na tunawashangaa Chama cha Mapinduzi kwamba baada ya kushinda kwa kishindo, kwa hiyo hayo utaratibu waliojipangia wa kuwaengua wagombea wa upinzani, sasa wanaweweseka na kutangaza kufanya kampeni. Wanafanya kampeni kwa kumshindanisha nani? Haya ni namna gani tunaona ufujaji wa rasilimali za umma katika mikono ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu katika muda huu ambao viongozi tunatafakari Hatima ya nchi hii. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.